Nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Rais hapa, nikamuuliza Kenya mna makabila mangapi? Akasema ni 42, lingine limeongezeka la 43 la Wamakonde. Na mimi nikamwambia kwamba Wamakonde wako Tanzania, wako Msumbiji, sasa pia kumbe hapa Kenya pia kuna Wamakonde. Kwa hiyo tunazidi kuwa karibu. Lakini mimi nikamweleza kwamba sisi tuna makabila 121. Lakini tumekusanywa katika kabila moja la Waswahili na Watanzania. Nina uhakika kwa makabila hayo machache 43 mkishikamana, na mimi ni lazima niseme kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mambo mengine yote Kenya ni excellent, tatizo ni ukabila.
Naam, karibu tena. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli akitoa usia kwa Wakenya kujiepusha na ukabila. Na ndio leo mada ya majadiliano yetu hii leo katika studio za Nairobi. Tunaye Herman Manyora, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Hali kadhalika tunaye Daktari Abdullah Makame, huyu ni mbunge wa EALA, anatokea maeneo ya Tanzania. Na tunaungana na Bi Aida Mutenyo, huyu ni mbunge pengine atakuwa mbunge baadaye, lakini ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kyambogo kule Uganda. Habari za Uganda, Aida, na hili swala la ukabila, je, mmelichukuliaje nchini Uganda?
Salama Nabiswa. Swala la ukabila nchini Uganda inategemea na matarajio na hali ya watu binafsi, jinsi wanavyoona nchi inavyoelekezwa. Jua katika hali ya kiutamaduni wa Afrika ni vigumu kuepukana na swala la ukabila, na pale ambapo kabila fulani lajiona kwamba nda hadhi ama lingine laona kwamba limedhalilishwa, mpaka lazima kuwe na mvurugano kati ya hayo makabila mawili. Kwa hiyo sio rahisi kuwa na ule usawa, na sio kila wakati mtu kuridhia kwamba mimi niko sawa ama wale wengine wako sawa. Lazima kunapokuwa na kabila huenda kwamba liko na hadhi kama ya kiutawala, mpaka kwingineko kabila ambalo linaona kwamba ni hadhi ya chini litaona kwamba linafinywa. Masuala ambayo yanatokea pale ambapo ni kufinywa ni kule ambako wanaona kwamba labda kabila tawala linapata nafasi nzuri nzuri na nawili katika kila hali ya kimaisha na kiuchumi, wakati kabila ambalo linafikiria kwamba halina uwezo halijafikia madhumuni yao ya maisha ya kawaida ya kuishi. Kwa hiyo ni vigumu katika yule ambayo kuona kwamba kabila lake halijafikia kiwango fulani kuridhia na kabila tawala ambalo naona kwamba wao wana mafanikio mengi dhidi ya wengine. Ni vigumu sana kuondoa swala la ukabila hasa katika nchi zetu za Kiafrika. Manake kwa kikawaida yule anayechukua, yani tu kihisia tu, mtu akishachukua anaona kwamba kwa nini kabila langu nisiliweke katika kiwango fulani. Kwa hali hiyo kabila ambazo zimebaki huwa zinajisikia kwamba huenda kazi zimekanyagiwa, zinanyanyaswa ama huenda hawajaridhia kila ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo ni kawaida hata Uganda kuna fikira wale ambao wanafikiria labda kabila fulani limetuzidi, wengine labda hatusikiki ama hatupati ajira, kazi, biashara, nini, huduma za kawaida. Huenda kawa wengine wanapata zaidi na wengine hatupati. Huenda kawa kuna nafasi zinatolewa pakubwa na kwingine watu wanafinyiliwa. Ndivyo hisia za watu wanavyofikiria. Maanake watu wanafikiria kwamba nchi kama tungekuwa na usawa, labda sote tungekuwa na nafasi za kila mtu kuridhika na kila mtu kupata sehemu sawa.
Naam.
Lakini ni vigumu kutokea, ni vigumu kwa hali yoyote vile.
Na nilitaka kujua ikiwa kuna labda malalamishi kuhusiana na swala hilo kwamba pengine kabila moja linaonekana kwamba ukiwa karibu na rais nafasi za kazi zinakuwa karibu sana kupita wale ambao hawana uhusiano naye. Hili linafanyikaje huko?
Hilo haliepukiki. Kuna wale ambao wanafikiria labda wenye kabila ambalo liko karibu na rais la utawala wao wanapata zaidi kuliko makabila nyingine. Ni vigumu kujua, ni vigumu kusema kwamba litaepukika. Hilo liko, na baadhi ya watu wanafikiria kwamba huenda kwa kabila ambamo labda rais anapotoka ndiko kunakotoka pia wabunge wengi, ndio pia chama kinachotawala, ndio mambo kama haya yanaibuka kwa kiwango cha juu. Labda lile ambalo tunashukuru Mungu ni kwamba inakuwa tu ni hisia watu wanafikiria, lakini hatujakufika kiwango cha kuchomeana macho mpaka tufike mahali tuseme kwamba tutazusha labda kama ni vita, la sivyo. Watu wanalalamika, lakini wanafikiria labda ndio hali, na huenda kawa wakati itafika pia kabla lile, huenda likitoka mamlakani lingine litakapokuja, huenda hali itabadilika. Yaani watu wanaishi tu kwa matumaini kwamba huenda itafika mahali kabla lile lingine ambalo linajiona liko kwa hadhi ya juu pia watatoka mamlakani na wengine pia wataingia na wataendesha maisha yao. Yaani hatujafika kile kiwango cha kusema kwamba mpaka watu washikane wakwaruzane, hapana. Lakini katika hisi za watu linatokea lipo, na watu wanafikiria ndio ilivyo kabila sasa tawala ndo wako na hadhi ya juu. Ndizo fikira za watu yenyewe kwa jumla.
Naam, asante sana. Na huko nchini Rwanda kumekuwa na matatizo ya siku nyingi, lakini baada ya mapigano ya mwaka 1994 Rwanda ilibadilika kabisa na hata ikaja na sheria ya kupinga masuala haya ya ukabila. Na tunaungana na mwanahabari kutoka Rwanda Bwana Silvanus Kalemera kwa njia ya simu. Hali namna gani, habari za Rwanda?
Salama bwana Nabiswa, habari za Nairobi?
Salama kabisa. Nilitaka kujua manake wanahabari ni kati ya watu waliolaumiwa kuendeleza yaliyotokea mwaka wa 1994 na zaidi watu karibu milioni 1 wakafariki kutokana na hilo. Je, siku hizi wanahabari mnafanyaje kuzima hiyo dhana ya ukabila nchini Rwanda?
Naam, asante Nabiswa. Ni kwamba mwanahabari popote alipo, awe nchini Rwanda, nchini Kenya na mahali popote duniani, anaongozwa na mambo mawili. Mosi, anaongozwa na yale maarifa aliyojifunza shule ambayo yanamuongoza katika tasnia ya uandishi wake wa habari. Lakini pili, kubwa zaidi, kuna kuwepo na ushawishi wa viongozi, serikali zilizoko madarakani. Kwa hivyo wale waliohusika katika mauaji ya kimbari dhidi ya Watutsi mwaka 94 si kwamba walikuwa hawajaenda shule, hapana. Wengi walikuwa na vitabu vya kutosha kweli kweli, na walikuwa wamefanya kazi hii kwa miaka nenda miaka rudi, lakini kwa sababu ya ushawishi wa serikali ambayo ilikuwa na maana ya kuweza kutokomeza kabila moja na kuweza kutumia vyombo vya habari na waandishi wake wa habari kama nyenzo ya kuhakikisha kwamba ile azima ya kuwateketeza kabisa jamii moja inafikiwa, basi ikawatumia waandishi wa habari na vyombo vyao vya habari kuweza kutekeleza azima hiyo. Lakini baadaye baada ya mwaka 94, kama ulivyotaja katika utangulizi, Rwanda imejaribu kujitutumua na kuweza kujikakamua na kuweza kuhakikisha kwamba inazinduka na kujipangusa vumbi na kuweza kuwa taifa ambalo na nne iliyopita basi ni taifa ambalo angalau ukitazama katika ramani ya dunia utaisikia Rwanda ipo katika hali ya kiuchumi, usalama na kadhalika. Lakini haya yote yasingefikiwa endapo vyombo vya habari, waandishi wa habari wenye nia safi, wenye fikra nzuri, wenye kiu ya kuweza kuiendeleza nchi yao wasingechukua uamuzi wa kuweza kukosoa ama kurekebisha yale yatokea mwaka 94. Kwa hivyo niseme tu kwamba katika sekta zote vyombo vya habari vimekuwa vikichangia kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa Rwanda ambao ni makabila matatu, makabila ya Watutsi, kabila la Wahutu pamoja na kabila la Watwa, wanasahau ule ukabila na kuwa ni Rwanda badala ya kujiona katika vioo vya kabila moja, katika vioo vya ukanda mmoja, katika vioo vya utengano, na angalau kuwa Wanyarwanda sasa ambao sasa wanakuwa na nia moja ya kuliendeleza taifa lao. Niseme tu kwamba hatujafika, taifa halijafika kule ambako linahitaji kufika, lakini angalau kumekuwepo na msingi ambao pengine kuuvunja kwa yeyote ambaye atatoka nje kuja kuuvunja, labda itakuwa ni kazi pevu ambayo pengine haitakuwa rahisi kuweza kutokomeza nchi na kurudisha kule ambako imetoka.
Naam, asante sana, tarejea baadaye kwako kwa kauli za kumalizia. Manyora, Kenya kwa mfano sasa hivi watu wameanza kuzungumza kwamba wakati mtu anataka urais kwa mfano anatafuta makabila yale matano muhimu kwanza. Na hata hawa watu wengine wameanza kusema sasa Haya makabila makubwa ndio matatizo. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Unajua, wakati Marekani ilikuwa ikiunda katiba yake katika kurekebisha na kuhakikisha kwamba siku za usoni nchi itasalia kuwa nchi na kuendelea vizuri, walifika mahali wakaona kwamba kuna uwezekano wa zile states, majimbo makubwa makubwa kama California kushikana labda na Texas na Florida, na basi wakatawala milele. Kwa sasa wakafanya ile architecture katika kuweka, kulainisha, kuainisha ni vipi rais atachaguliwa katika Marekani, wakahakikisha kwamba hilo haliwezekani. Haiwezekani kwamba majimbo makubwa mawili matatu manne yakashikana na yakatawala Marekani milele. Sasa unaona ile 270, magical 270, ile kwamba utatembea hapo upate wajumbe fulani, ile Electoral College. Ile ni hesabu kubwa sana imepigwa. Huwezi kufanya ukarabati mkiwa wawili watatu mkatawala Marekani.
Naam.
Sasa ndio mimi husema baada ya experiment tangu mwaka 1963 imebainika wazi kwamba katika nchi hii kuna uwezekano makabila mawili matatu kushikana na yakatawala milele daima. Sasa katika siku za usoni, wakati huu ambapo sana tunazungumzia kuhusu mabadiliko ya katiba, hili liwe ni mojawapo la jambo ambalo tutaliangazia. Tuseme Moi alijaribu. Unajua watu humlaumu Moi sana. Moi alianza ile 25% kwamba huwezi kuwa rais, lazima kwanza upate 25% katika mikoa ya zile ya zamani tano.
Naam.
Zilikuwa 8, upate 25. Ilikuwa ngumu kidogo. Tumeibeba tukasema 25% katika kaunti zaidi ya nusu, kwa mfano 24. Na tukaongeza kipengee cha 50%. Lakini bado haijatosha. Ni lazima turudi kwenye drawing board tujiulize ni vipi tunaweza kuzima huo uwezekano wa makabila mawili matatu kushikana. Lazima nafikiri Kenya tuingie kwenye drawing board, tukae kwa meza, tuangazie hili jambo, manake ukabila utatumaliza katika nchi hii.
Daktari Makame, katika kauli zako za mwisho mwisho.
Mimi langu ni jumla jumla tu. Ni kwamba kwanza ndugu yangu amezungumza, lakini ni kweli mimi nimeona na ni hatua kubwa sana. Nimewaheshimu sana viongozi wa Kenya. Nimeheshimu sana Mheshimiwa Raila Odinga alivyoenda kupeana mkono na Rais Kenyatta, na ile ni kuonyesha kwamba yeye hajaeka ile yale ya kwake kabisa moyoni anakufa nayo na dukuduku, akasema bwana, mimi sasa haya nayaacha, tuunganishe nchi, tuwaunganishe wananchi wetu, tutafute maendeleo.
Naam.
Sasa hiyo ndo siasa, kwa sababu siasa rais siku zote kila mmoja anaweza akawa rais na kila mmoja anatamani kuwa rais, lakini rais hatimaye atakuwa ni mmoja tu. Kwa hiyo katika nafasi zile zikitokea, basi ni viongozi wakubali kwamba bwana, tuwe na kiongozi mmoja, tumeshindana, kama kulichezwa kidogo rafu nini, yamekwisha, tuyaweke nyuma, tugange yajayo, tutafute suluhu.
Naam.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba tuweke taifa letu mbele, tuweke wananchi wetu mbele, tutafute maendeleo. Lakini zaidi ni kwamba tukumbuke kwamba sisi wa Afrika, hizi nchi hizi Kenya, Uganda, Tanzania ilikuwa Tanganyika, Kongo, wapi, hii mipaka amekuja mabeberu tunaita, walikuja wakaichora hii.
Ndio walikuja kuweka.
Sasa sisi tunatakiwa hii mipaka tuiondoshe. Na tunaiondosha kwa nini? Tunaiondosha kwa kuwa na umoja wa Afrika. Sasa tuwe na lengo hilo, viongozi wetu watupeleke tuwe na umoja ili tuweze kufikia umoja wa Afrika, ili kama Waafrika tuweze na sisi kuwa na sauti. Siku zote tutakuwa ni wanyonge tu. Ukienda huko mashariki ya mbali wanatudharau Afrika. Ukienda mashariki ya kati wanatudharau Afrika. Ukienda Ulaya wanatudharau. Marekani ndio hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe hatujajitambua kwamba sisi tunadharauliwa. Tukiwa wamoja, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Asante.
Naam, tunaelekea nchini Uganda kwa Mzee Museveni na tunampata Aida kutufungia mambo haya. Aida, hoja yako ya mwisho kuhusiana na suala hili la ukabila, na sijui kama imeingia katika sekta ya elimu nchini Uganda.
Mimi Fikiria sisi wenyewe ndio tatizo, sisi wenyewe Afrika ndio hatujapata huduma ya tiba ya jambo ambalo linalotutatiza. Kama nitarejelea msemaji mwenzangu, nitasema kwamba wakati ambapo tutajitambua kwamba sote tuko sawa, wakati ambapo tutajitambua tutaamini kwamba miongoni mwetu sisi kama kabila yetu mnaweza mkatoka kiongozi, na tutapojitambua kwamba endapo kila kabila litawezeshwa, Afrika itazidi kuendelea, basi naona kwamba tutakuwa na amani. Lakini pale ambapo tutazidi kudhalilishana kwamba kabila moja linadhalilisha nyingine, lazima kutabaki kama kuko na misuko misuko. Kile kitu ambacho kimefanya mpaka Afrika tusiendelee, kuna jinsi ambavyo tunaangalia watu wengine kuwa wa hadhi ya chini, tunaangalia kwamba hawawezi, na mtu hawezi kuweza kama hajawezeshwa. Na kuwezeshwa ni ile kuungana na kumuinua kila mtu katika kiwango kile ambacho kila mtu anaweza kujisimamia na anaweza kuwa kama rais. Licha ya kuangalia wale ambao wabeberu walikuja kwamba wakatuwekea sumu za kutenganisha na kujaribu kutuonyesha kwamba hadhi fulani ndio mtu lazima ama awe kiongozi ama ndio mwenye hadhi ya juu zaidi, ilituumiza. Wakati tutatafuta namna ya kutoa hizo mbegu na huo msingi mbaya, Afrika itakuja kuwa moja. Na wakati Afrika ambapo itakapoungana na viongozi wetu wawe na imani na nadharia kwamba muungano tu ndio njia moja ya kuelekea mbele na kwa maendeleo, basi hizo tofauti hatutakuwa nazo. Lakini endapo tutaendeleza hulka za kuona kwamba wengine tumetofautiana kihadhi na mali na nafasi za kule mbele, huenda tusiwe na maendeleo yote. Hali ni moja ambayo tunaelekea ni kwamba Afrika ni wakati iwe na muungano, wazungumze kwa sauti moja, waelewane kwa utamaduni wao kwamba kila nchi ama kila kabila linaweza kuwa na kiongozi alimradi amewezeshwa. Hilo tukilikubali, nadhani tutaendelea, na tukishaondoa tofauti zetu za kiukabila, nadhani tafaruku nyingi hazitakuwepo. Ndio jambo langu mimi ninalofikiria.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni Aida Mutenyo. Unakaa ni kwamba wewe ni mwalimu mzuri sana wa fasihi, maanake umetoa hoja na kudondosha kisawasawa. Tumekuwa tukijadili swala la ukabila kwa kina na tathmini, tukawa na maelezo kutoka mataifa ya Uganda, Kenya, Rwanda na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika studio za Nairobi tulikuwa na Bwana Herman Manyora, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi, hali kadhalika mchambuzi wa masuala ya siasa. Vile vile tumekuwa na Daktari Abdullah Makame, huyu ni mbunge wa EALA na vile vile mwenyekiti wa wabunge wa Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki. Nchini Uganda tumekuwa na Bi Aida Mutenyo, huyu ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Kyambogo. Hali kadhalika tumekuwa na mwanahabari Silvanus Karemera kutoka nchini Rwanda ambaye ametugusia kwa kina kuhusiana na jinsi wanavyokabili ukabila nchini humo. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki ambacho kimeandaliwa na Francis Mtalaki kutoka katika pwani ya Kenya.